Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuchangia katika hoja hii. Kwanza nianze kwa kusema naunga mkono hoja ambayo kwa kweli hoja hii imesheheni namna ambavyo serikali imetekeleza mipango ya maendeleo kwa ajili ya kuimarisha uchumi wetu, lakini vile vile kwa ajili ya ustawi wa Watanzania. Lakini hoja hii pia imeweza kuonyesha Watanzania namna ambavyo serikali imeendelea kujipanga na kuweka mipango ya mbele katika kuendelea kuimarisha uchumi na maendeleo ya taifa hili. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi ya kuwa msaidizi wake katika nafasi ya waziri wa kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Lakini kipekee nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametimiza miaka miwili ya uongozi wake, na ni hakika ni miaka miwili ya mafanikio makubwa. Waheshimiwa wabunge ambao wamesimama kuchangia hapa, kila mmoja ameelezea namna ambavyo katika maeneo yake, katika jimbo lake ameguswa. Tanzania yote hii imeshuhudia uongozi uliotukuka wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kiongozi bora, kiongozi imara, kiongozi shupavu, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema na maono zaidi ili aendelee kulitumikia taifa letu na tuendelee kupata mafanikio. Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Viongozi hawa wawili pia wamekuwa wakinipa miongozo na maelekezo ambayo yameniwezesha kutekeleza majukumu yangu. Naomba niwaahidi viongozi wangu nitaendelea kuwa mtumishi mwaminifu na nitafanya kazi zangu kwa weledi, kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Spika, kipekee naomba nikupongeze wewe spika wetu mahiri, spika wa viwango. Kwa hakika unatuheshimisha sana wabunge. Na kupongeza wewe pamoja na naibu spika pamoja na wenyeviti wetu wa bunge kwa kazi nzuri wanazofanya, na wenyeviti wote wa kamati kwa kweli, pamoja na waheshimiwa wabunge wote ambao kwa hakika mnatupa ushauri na maono na mapendekezo yenu yameendelea kuwa chachu ya sisi kujituma zaidi, kwa sababu mnawakilisha wananchi. Kwa hiyo lazima tuwasikilize, lazima tufanyie kazi mapendekezo yenu. Mheshimiwa Spika, naomba nishukuru kipekee kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii chini ya uongozi wa mwenyekiti dada yangu Mheshimiwa Fatma Tofiki kwa namna ambavyo wanatupa ushirikiano, ushauri na maelekezo, na wakati wa kuchambua bajeti hii kuna mambo mengi walitushauri na Mheshimiwa Spika tuliyazingatia wakati tunaandaa bajeti yetu. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze dada yangu pacha wangu Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama kwa kuteuliwa kuwa waziri katika ofisi ya Waziri Mkuu, na nimwahidi kwamba tutafanya kazi kama ilivyo kawaida yetu kwa weledi wa hali ya juu. Lakini nimshukuru kaka yangu Boniface Simbachawene Mheshimiwa ambaye tumefanya naye kazi vizuri mpaka hapo Mheshimiwa Rais alivyomteua. Lakini kipekee nimshukuru naibu wangu waziri, katibu mkuu pamoja na watendaji wote wa wizara kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa. Lakini nisiwaache wadau wangu wa UTATU, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania pamoja na Chama cha Waajiri Tanzania kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa, pamoja na washirika wa maendeleo ILO, UNICEF, UNFPA pamoja na GIZ. Mheshimiwa Spika, kipekee niwashukuru pia wapiga kura wangu jimbo la Kasulu mjini ambao ndio wamenipa heshima ya kuwa katika bunge hili, na niwaahidi kwamba nitaendelea kuwatumikia kwa moyo wangu wote. Mheshimiwa Spika, baada ya shukrani hizo, naomba sasa nijibu baadhi ya hoja za wabunge, na ningeomba nianze na swala ambalo waheshimiwa wabunge wamechangia kuhusu maslahi ya wafanyakazi, na hususan wakazungumzia maslahi ya wafanyakazi katika sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, niwaambie katika pongezi ambazo nimempa Mheshimiwa Rais katika miaka yake miwili ya uongozi, kama kuna eneo ambalo Mheshimiwa Rais ameligusa na ameweka alama ni kwenye swala la watumishi wa umma na kwenye sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, serikali inawathamini wafanyakazi na mchango wao, na kupitia bodi ya kima cha chini cha mishahara tumeweza kutoa amri Kupitia gazeti la serikali namba 687 ambalo lilichapishwa tarehe 25 mwezi wa 11, ambapo kima cha chini cha mishahara kwenye sekta binafsi kimeongezwa na utekelezaji umeanza tarehe 1 Januari 2023. Nichukue nafasi hii kuendelea kusisitiza waajiri ambao bado wana uzito wa kutekeleza amri hii, ni kuambia kwamba ni haki ya wafanyakazi kupata mshahara kama ambavyo imeainishwa katika amri ya kima cha chini cha mishahara. Kwa hiyo katika kaguzi zetu tutaendelea kufuatilia ili kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanalipwa kama ambavyo bodi ya kima cha chini cha mshahara imependekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo limezungumziwa ni masuala ya malipo ya mafao ya wastaafu, na hata mchangiaji ambaye amezungumza asubuhi hii ya leo amezungumza pia kwamba kuna wastaafu ambao hawalipi kwa wakati. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba ulipaji wa mafao kwa wastaafu umeimarishwa kwa kiwango kikubwa. Na Mheshimiwa Spika, changamoto zilizokuwepo ambazo zilikuwa zinasababisha wastaafu wasilipe kwa wakati, serikali hii ya awamu ya sita tayari imezifanyia kazi. Na changamoto kubwa iliyokuwepo Mheshimiwa Spika ilikuwa ni ukwasi. Kulikuwa na deni la wafanyakazi waliorithiwa kutoka kwenye mfuko uliokuwa PSPF ambao wafanyakazi kabla ya mwaka 99 walikuwa hawachangii. Kwa hiyo serikali ilivyoingiza kwenye mfuko ikawa imeahidi kwamba italipia michango kiasi cha shilingi trilioni 4.6. Na Mheshimiwa Spika, naomba niliambie bunge lako tukufu, serikali ya awamu ya sita tayari ukiangalia katika hotuba ya Waziri Mkuu ukurasa wa 67 aya ya 124, serikali imeeleza kwamba tayari kiasi cha shilingi trilioni 2.17 kimelipwa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa sababu hoja ni ya Waziri Mkuu, kwa hiyo mawaziri chini ya ofisi ya Waziri Mkuu wanajikuta na wao wako katika mazingira ya kuchangia. Lakini hoja inapokuwa inahitimishwa na waziri kikanuni haiwezi kupewa taarifa. Kwa hiyo tuwe tumeelewana vizuri. Mheshimiwa Ndalichako, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Ndalichako kwamba swala la ukwasi kwenye PSSF bado lipo, na kama anasema limeisha, mimi niko tayari kuresign ubunge. Na mpaka sasa hivi kwa mujibu wa sheria ukwasi inatakiwa iwe 40%. Mpaka sasa hivi kwa taarifa latest bado 22%. Na swala la pesa ambazo unasema zimelipwa, ile ni hati fungani na bado mifuko iko kwenye hali mbaya.
Sasa ngoja, ngoja ngoja Mheshimiwa Esther Bulaya. Mheshimiwa Esther Bulaya, ukwasi huo wa kiasi ulichotaja we mwenyewe, kabla sijarudi kwa unayempa taarifa, unatosheleza kulipa watu mafao ama hautoshelezi? Ukwasi huo huo wa asilimia 20 na ulizozisema wewe.
Mheshimiwa Spika, ukwasi huo kwenye hii mifuko hautoshelezi, na ndio maana mifuko inaenda kuchukua mpaka kwenye pesa za michango, mpaka pesa za michango na kwenda kukopa kwenye maeneo mengine.
Mheshimiwa Ndalichako, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, sipokei taarifa yake kwa sababu kwanza kazi ya michango ndio pamoja na kulipa mafao, wanakusanya ili pia waweze kulipa mafao. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nimeeleza deni ambalo serikali imelipa kupitia hati fungani trilioni 2.17. Taarifa ya ukwasi anayozungumzia Mheshimiwa Esther Bulaya, Mheshimiwa Spika, ilifanyika mwaka 2020. Leo hii tuko mwaka 2023. Kabla ya hapo deni lilikuwa halijalipwa, na pamoja na hizi fedha hati fungani ya asilimia 2.17 ambayo trilioni 2.17, lakini pia kulikuwa na madeni mengine ambayo yanatokana na uwekezaji. Serikali imelipa bilioni 500 katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la ucheleweshwaji wa malipo kwa wastaafu, naomba nilihakikishie bunge lako kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii imeimarisha Mifumo yake ya ulipaji wa mafao kwa wastaafu na inalipwa kwa wakati, na kama kuna ucheleweshwaji wowote basi naomba tupate taarifa, lakini niwahakikishie bunge kwamba sasa hivi mfuko wa NSSF, mfuko wa PSSF unalipa mafao ya wastaafu ndani ya muda ambao umewekwa kisheria. Mheshimiwa Spika, inawezekana ikatokea kuna tatizo la michango ya mtumishi ambaye anastaafu, hiyo itakuwa ni kesi tofauti. Nazungumzia mtu ambaye amestaafu, michango yake iliwasilishwa na taarifa zake zimekuja kwenye mfuko, analipwa mafao yake ndani ya muda ambao umewekwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo, waheshimiwa wabunge, naomba nichukue nafasi hii kutoa wito, kama kuna mtu yeyote ana changamoto zozote za kulipwa kwa wakati atoe taarifa ili tuweze kuifanyia kazi, lakini kwa maana ya mifuko, mifumo iko imara na wastaafu wanalipwa mafao yao ndani ya muda ambao umewekwa kisheria.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, kuna swala ambalo lilizungumziwa la kuimarisha mahusiano kazini na kuhakikisha kwamba mabaraza ya wafanyakazi yanafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, kwanza niliambie bunge lako tukufu, sasa hivi tumeimarisha usimamizi kuhakikisha kwamba mabaraza ya wafanyakazi yanaundwa. Sasa nitoe wito kwa waajiri kuhakikisha kwamba mabaraza haya ya wafanyakazi ambayo yameundwa yanafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Watoe nafasi kwa wafanyakazi kufanya vikao kama ambavyo inatakiwa kwa mujibu wa sheria, na ofisi yangu kupitia kwa kamishna wa kazi tutaendelea kufuatilia ili kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kama inavyotakiwa. Mheshimiwa Spika, pia imetolewa ushauri kwamba tuendelee kuimarisha baraza letu la ushauri na masuala ya kazi, uchumi na kijamii LESCO ili liweze kufanya majukumu yake ipasavyo. Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie kwamba serikali imejikita katika kuhakikisha kwamba inashughulikia masuala ya wafanyakazi kwenye sekta ya umma na sekta binafsi. Na baadhi ya mambo ambayo yamefanyika kupitia LESCO katika kipindi cha mwaka wa fedha huu ambao tunauzungumzia, kwanza ni kutoa ushauri kuhusiana na kima cha chini cha mshahara ambacho kimeshatangazwa kwenye gazeti la serikali cha mwezi Novemba na kimeanza kutekelezwa mwezi Januari. Lakini pia LESCO imetoa ushauri katika kanuni za sheria ya usalama na afya mahali pa kazi ambazo nazo zinaanza kutumika. LESCO imetoa ushauri kuhusu viwango vya posho kwa madereva ambao wanasafirisha shehena za mizigo kwenda nje ya nchi. Waheshimiwa wabunge, mnafahamu kwamba kuna kipindi hali ya upande wa usafirishaji ilikuwa inakuwa tete kutokana na changamoto za madereva kutopata maslahi yao vizuri, lakini kupitia LESCO tumeweza kufikia mahali ambapo kumekuwa na viwango ambavyo vimependekezwa na tayari vinatumika. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie jambo jingine kuhusiana na kanuni ya mafao kwa watumishi wa umma almaarufu kama kikokotoo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na upotoshaji mkubwa kuhusiana na hii kanuni ya mafao kwa watumishi. Na Mheshimiwa Spika, labda hapa nitatumia muda kidogo ili tuweze kwenda vizuri, na nitumie fursa hii pia kutoa elimu hata kwa wafanyakazi ambao watakuwa wanatufuatilia kwenye bunge hili. Mheshimiwa Spika, kanuni hii ya kukokotoa mafao kwa watumishi wa umma ambayo imeanza kutumika tarehe 1 Julai 2022 imetokana na sheria namba 2 ya mwaka 2018 ya mfuko wa hifadhi ya jamii ambayo ndiyo ilianzisha mfuko wa watumishi wa umma PSSF, na iliunganisha mifuko minne: mfuko wa GPF, LAPF, PPF na PSPF. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuunganisha mifuko hii, mifuko hii ilikuwa na kanuni tofauti za ulipaji wa mafao. Mfuko wa GPF na PPF ulikuwa unalipa mafao ya mkupuo ya 25% na mfuko wa LAPF pamoja na mfuko wa PSPF ulikuwa unalipa mafao ya mkupuo ya 50%. Lakini vile vile tulikuwa na mfuko kwa ajili ya watumishi kwenye sekta binafsi NSSF ambao ulikuwa unatoa mafao ya mkupuo ya 25%.
Baada ya kuunganisha mifuko, Mheshimiwa Spika, kulikuwa na ulazima wa kuianisha kanuni. Huwezi ukawa na mfuko mmoja ambao unalipa wanachama wake kwa kutumia kanuni tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 ziliundwa kanuni kwa ajili ya kutekeleza sheria hii ambazo ziliweka watumishi wote walipwe mafao ya mkupuo ya asilimia 25. Hasa Mheshimiwa Spika, baada ya kutunga kanuni hizo, waliokuwa wanapata mafao ya asilimia 50.
Taarifa. Taarifa. Taarifa
Mheshimiwa Ndalichako, kuna taarifa. Waheshimiwa Bunge, kwa kutazama muda wetu, taarifa hiyo itakuwa ya mwisho.
Ya Mheshimiwa Spika, nadhani Mheshimiwa Waziri kwanza anatakiwa akiri hapa mifuko iliunganishwa kwa sababu mfuko mkubwa wa PSSF ulikuwa kwenye hali mbaya na ulikuwa unakufa.
Mheshimiwa Halima Mdee.
Huo ndio ukweli wa kwanza ambao ukiri, kwa sababu anafahamu kabla mifuko haijaunganishwa deni la PSSF kwa serikali ya pre-99 and post 99 ilikuwa zaidi ya trilioni 7. Kwa wakaenda kufanya uhakiki wakaja na trilioni 4.5 walikuwa wanataka kuisema. Hilo la kwanza, lakini la pili,
Aya, sasa taarifa ni moja Mheshimiwa. Taarifa moja.
kwa akili sio anaongea vitu ambavyo havipo ama vitu vilivyotengenezwa.
Mheshimiwa Ndalichako. Sasa wewe unampa taarifa au unamuuliza swali Mheshimiwa Halima? Wewe umempa taarifa, kwa hiyo ana ushauri, ana uamuzi wa kuipokea taarifa yako au hapana.
Nampa taarifa na kumshauri. Yes.
Sasa ukimwambia akiri, maana yake umemuuliza swali. Mheshimiwa Ndalichako, unaipokea taarifa hiyo au hapana?
Mheshimiwa Spika, siwezi kuipokea taarifa kwa sababu hata mwenyewe mtoa taarifa naona hata haelewi anazungumza, anataka sijui. Kwa hiyo siipokei taarifa yake. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kwa sababu mimi nilikuwa naeleza. Na waheshimiwa wabunge, naomba tuwe na utulivu, tusikilize, kwa sababu mimi nilichokuwa naeleza na yeye anachoingilia sasa ilikuwa ni kitu tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mifuko hiyo baada ya kuunganishwa na kanuni zikatengenezwa, zilikuwa zinalipa watumishi wote mkupuo wa asilimia 25. Sasa baada ya kanuni hii kuanza kutumika, ni dhahiri kwamba wale waliokuwa wanalipwa asilimia 50 kutoka asilimia 50 mpaka 25 walikuwa wanaona wameshushwa mahali pakubwa. Kwa hiyo kukawa na malalamiko, na serikali hii ni sikivu. Serikali ikasema kwamba isitishe kuendelea kutumia na hizo kanuni, tukae chini, tukutane na wafanyakazi na wadau wanaohusika, tuje na kanuni ambayo itawakutanisha watumishi katikati.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuna taarifa.
Mheshimiwa Spika, baada ya majadiliano na kushirikishana
Taarifa. Taarifa, taarifa.
na taasisi ambazo zinahusika na wafanyakazi, Mheshimiwa Spika, ndio tumekuja na kanuni ya asilimia 33. Kwa hiyo asilimia kanuni hii Mheshimiwa Spika, lengo lake ilikuwa inataka kuwakutanisha katikati waliokuwa wanapata asilimia 50 na waliokuwa wanapata asilimia 25. Na Mheshimiwa Spika, naomba niliambie bunge lako tukufu, kanuni hii ambayo ya asilimia 33 imeongeza mafao ya mkupuo kwa wanachama 1,364,050, sawa na asilimia 81 ya wanachama wote waliokuwa wanapata asilimia 25, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo watumishi kwenye taasisi zote za umma mafao yenu yameongezeka kutoka asilimia 25 mpaka 33. Watumishi kwenye sekta binafsi kupitia kanuni hii mafao yenu ya mkupuo yameongezeka. Na Mheshimiwa Spika, kanuni hii kuna wafanyakazi 326,137 sawa na asilimia 19, ndio hao ambao walikuwa na asilimia 50 wamekuja kwenye asilimia 33, lakini mafao ya pensheni kwa mwezi, Mheshimiwa Spika, yameongezeka.
Taarifa.
Walikuwa wanalipwa asilimia 50, sasa wanalipwa asilimia 67. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimeona nitoe ufafanuzi huo kwa sababu jambo hili linakuwa linaongolewa kana kwamba yani wafanyakazi wote wameshushiwa, wafanyakazi asilimia 81 mafao yao ya mkupuo yameongezeka. Wote waliokuwa wanachama wa PPF, waliokuwa wanachama wa GPF, waliokuwa wanachama wa NSSF, Mafao yao yameongezeka kutoka mkupuo wa asilimia 25 kwenda kwenye mkupuo wa asilimia 33.